Asante sana kwa kuendelea kusubscribe Mwambani TV kwa sababu kuna story nyingi za kiburudani ambazo tunakusogezea kila iitwapo leo. Siku ya leo bwana, tumepiga story na Abbah Process, moja kati ya maproducer ambao wametengeneza kazi nyingi sana kali vibaya mno na zimefanya vizuri na nyingi zimefika mjini. Lakini kubwa ambalo tumeongea naye ni kuhusiana na kipindi fulani maproducer walilalamika juu ya wasanii kwamba wanatoa hela ndogo, lakini wakienda huko wanafanya video ya mamilioni ya pesa. Mtu anakwambia budget video imefanya milioni 40, milioni 50 na wengine mpaka milioni 100, lakini ukija huku kwa producer kiasi ambacho amempa ni kidogo. Sasa baadhi ya maproducer walilalamika. Je, ili kwa upande wa Abbah lilikuwaje? Alilalamika au yeye aliona fresh analipwa mtonyo wa kutosha?
Kiukweli mimi kila siku nasema kwamba muziki kwa producer ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo ukilalamika au ukifurahi faida, it means ni wewe mwenyewe umeitengeneza. Kama ni faida umetengeneza wewe mwenyewe kwa akili yako, kama ni hasara wewe mwenyewe umetengeneza kwa akili yako. Kwa hiyo mimi sijawahi kulalamika chochote kuhusiana na production kwa sababu naamini mimi kuna namna ambavyo nimeiset biashara yangu ya producer, ya production. Kuna namna ambavyo mtu akija mimi nina misingi yangu, tukielewana kufanya misingi tunafanya kazi. Kwa mpaka tumeelewana kufanya hiyo misingi, it means huyo ndo mimi, ndo misingi yangu. Kwa tena ikionekana kesho naenda kulalamika wakati misingi niliiweka mimi mwenyewe, nitakuwa mjinga. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo nadhani inabidi tujifunze kuweka hizo terms ambazo sio baadaye zinatuumiza tunaanza kulalamika. Tuweke terms ambazo zitakuwa rafiki. Umeona vizuri bwana, tujaribu kuset biashara zetu kuwa biashara kweli, yani zitufaidishe na kama zitufaidishi tuachane nazo yani. Nakwambia kweli yani, ukiona unafanya biashara and then haikufaidishi, achana nayo, fanya vitu vingine yani, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya naamini. Kwa yeah, mimi nashukuru Mungu bwana.